Wewe bro.
Si mimi.
Juu.
Hii ni babe unanicheat. Babe unanicheat.
Hapana.
Hapana, babe unanicheat. Mimi nikupende. Babe unanicheat, mimi nikupende alafu unicheat babe.
Okay, hello guys, ni Raphael hapa tuko na Thee Raf Show. Leo niko hii manje hii area yangu, hii base yangu ya kusaka hawa macouple manze. Nione kama tutaweza wapata. Na tukiangalia angalia hivi kuko dry yenyewe lakini tuko kusaka still manze. Dangulo boss gotea si.
Hi guys, ni Dangulo TV manzee. Ndio tumekuja kusaka huku wasee. Lakini leo kumekauka tu ni mtu eh.
Utaona tu. Okay, hebu jaribu furahisha watu macho kidogo. Hebu angalia, uonyeshe tu hiyo area vile kunakaa supu.
Hebu onyeshe area. Zoom zoom.
Waone vile tunatengenezanga maji yenye wanakunywa.
Hiyo ndio maji wanakunywa.
Haya ndo maji wanakunywa.
Zoom hadi kule mwisho.
Wanaona. So guys, tuko hapa kusaka hawa watu na tunashukuru sana kwa support yenye mmetupea. Tuko 5.2 tunaelekea 5.3. Mimi naomba manze tufike ni 10K subscribers. Naona mkitupeleka hapo very soon. So guys, thank you so much for your support. Supportini Dangulo TV pia kuna channel anafanya pranks, anafanya vitu zingine mingi hapo hivyo. So fikini pale mfikisheni 200.
Nadai tu 500 manzee kabla hii mwezi ishe, mwezi ya saba manzee.
200
Nadai kufikisha 500 subscribers please.
500, mfikisheni 500 subscribers.
Yes.
So tuko hapa hivi kusakasaka tuone kama tutaweza pata hao watu. Niko sure tutapata tu. Uko karibu kupita hapa. Tuone kama tutawaona. But meanwhile manze kuna wenye wana watch na hawaja subscribe. Hebu niwapee like how many seconds?
5 seconds.
Napatia 5 seconds wa subscribe. Ni hiyo button ya red tu hapo.
Yeah. Iko hapo chini.
Nikingojea
Ni chini ama ni chini?
ni chini, ni chini. Hapo hivyo chini.
Imeandikwa subscribe.
Ukiangalia simu hivi kuna hapa chini hapo imeandikwa subscribe.
Yeah. Yeah. Kwa kona ya right.
Alafu kuna ni ya red ya. So guys, endeni hapo mtufikishe manzee. Tutashukuru 10,000, 10,000, okay, place tumetoka ni mbali na place tunaelekea pia ni mbali, tufikisheni hapo at least.
Angalia huko.
Ndio
Angalia huko juu rada.
kuna
Kuna wenye wanakaa manzee.
kuna mwenye amevaa kabuti ingine, hebu angalia.
Wenye wanafika. Kisiri tu chini ya maji manzee.
Lakini chini ya maji. Chini ya maji tu. Kasaa, kasaa. Iko sawa, so wacha tuwategee manzee.
So leo mimi ni washtue ama?
Washtue, acha tukuone ukiwashtua, washtue.
Eh?
Acha nione ukiwashtua sasa. Washtue nani bodyguard AKH Saka alishindwa kuwashtua.
Hai, mimi nani na.
So tunangoja tu wakuje. Pita hapa at least tuone kama wana date ama ni mtu na sister yake. Unajua watu wengi tukiulizanga, watu wengi tukiulizanga wanasema ah, huyu ni cousin yangu, oh, huyu ni sister, huyu ni cousin.
But unajua ama sister.
Sasa
But hao wenye wanaitana kuzo hao, ai hao lazima waangalie.
Kuna wenye pia wakati, kuna kama kuna mwenye nilipatanga ananiambia ah, huyu ni cousin yangu na vile amesimama, ai huyo si cousin. Hadi naambia dem bwana, dem unaweza kubali aje uambiwe wewe ni cousin?
Haiwezi.
Dem alinyamaza tu hata kuni. Mimi pia nikawaacha, boy alikataa. Sasa unajua boy akishakataa amekazia dem. Kabla tu nimeachilia tu hivyo. So guys, let's subscribe. Tufikisheni. No, don't forget to ring the bell. Kuna hiyo bell, notification bell. Finyeni hapo. Ndio sasa nikipost hivi mnapatana nayo. Mnapatana na hizo mavitu zetu hapo hivyo. Yo. Wewe umeshinda kuni. Mambo boy.
Poa sana.
Uko fresh eh?
Kabisa.
Sasa.
Poa sana.
Bro unaendelea
Mambo city.
Niko poa.
Uko fine.
unaita manze wenyewe city bana. Sasa bro, unaitwa nani?
Naitwa Jose.
Jose. Unaitwaje?
Natasha.
Natasha. So bro, mnaelekea aje?
Mroka home. Tunamsindikisha sasa.
Oh, na msindi?
Eh.
Toka kupiga shughuli.
Sasa unajua lazima tuingize weather.
Baridi anasema huwezi.
Weather manzejo.
So bro, mimi niko hapa hivi naitwa Raf. Na tunafanyia hii kampuni unaona hapa. Hii kampuni ndio tunafanya hiyo kampuni.
Thee Raf Show.
Hii kampuni ndio tunafanya, tuko na kamera pale pia.
Eh. Eh.
Na I hope mna date.
Tuna date.
Mna date, eh?
Eh.
Ndio sasa umetoka kupiga shughuli unamrudisha kwao sasa.
Kabisa.
Sasa so bro, tunafanyaga kitu tunawaga tuna interview ma couples. Tuna interview, tunataka tu ni mambo na kuwa tu loyal tu yani, tunaangalia kama mko loyal kwa each other, kitu kama hiyo.
Tuko loyal, mimi niko loyal.
Wewe uko loyal kabisa?
Mimi niko loyal kabisa.
Na wewe? Eh?
Ah.
Tishia oh. Kwa hivyo muamini? Eh?
Namwamini tu.
Muamini?
Uko loyal kwangu.
Eh, why not?
Safi.
Uko loyal.
Eh.
Sasa bro, si mimi nataka tu ni test hiyo loyalty yenu sasa yani. Loyalty yako kwake pia. Kama hiyo, sasa mimi nataka tu niangalie kama mko sawa.
Yeah.
Tunaangaliaga kupitia simu.
Tuenje.
Tunaangaliaga kupitia simu.
Tuanza na yake ama tuanza na yangu?
Mtu yeyote tu yule, mimi mtanipea tu hizo simu zenu afu tuanze tu.
Haina shida.
Haina shida, si ndio?
Eh.
Si mjenge simu zenu manze.
Achukua yake kwanza.
Nipe ya nipe ya.
Bwana yake, si tuanze na yake.
Hapana. Peana yako kwanza.
Kuna simu.
Yeah.
Nimeacha.
Yako umeacha?
Ah. Utajuaje?
Bro, si mmesema mmetoka kwa nyumba. Si mmetoka.
Ana shangaa.
Si nimeacha.
Sawa.
Umeacha kwake? Umeacha wapi?
Ataniletea. Ama
Yaani bro umepiga shughuli mpaka dem anasahau simu.
Hata hajaniambia. Basi fanya hiyo, unipe turudie after kuja.
Hapana, hiyo unaenda kufuta vitu. Unless sasa uniache na dem, eh?
Eh?
Wewe ukimbie umlete alafu urudi.
Eh.
Juu ukienda na hii nikuachia hii simu uende nayo.
Ati nifanye nini rudia kenye umesema?
Ya pole.
Ati nikuache na demu.
Ama tubaki na wewe, dem naye anaweza enda anaenda kabisa. Sasa heri hivyo, wewe unaweza rudi. Nikibaki na simu yako na demu wako unaweza rudi.
Eh. Ai.
Tuko wengi.
Mimi nikuachie simu niende na yeye.
Ah, hapana. So bro, tunatumiaga tu simu.
Simu. Eh.
Hii ni kitu ya teketeke.
Eh.
Alafu nasendi mama place anaenda.
Eh.
Ni haraka haraka tu usiniwekee hiyo pattern yako. Bro, uko loyal kwake?
Ah, niko loyal kabisa.
Uko na miaka ngapi?
23.
23. Bro, uko na ngapi?
25.
25. So mmeachana na 2 years, ndio?
Mbili. Yeah.
Oh, hiyo iko sawa. So bro, mmedate for how long?
For 2 years.
2 years.
Yeah.
Ni kweli?
Yeah.
Ama ni ya uongo hiyo 2 years?
Ni ukweli. Na mimi ndo mfalme, yeye ni queen.
Ni ya ukweli.
Ya mfalme ndo najuanga. Jumi ndo nilimtafuta kunitafuta.
Mfalme Oh, so wewe ndio uli hunt.
Eh. Mimi ndio hunt. Thank you.
Hiyo iko sawa.
Mimi ni simba, nilitafuta.
Wewe ni simba, si fisi.
Eh. Ai.
Si fisi pia wana hunt.
Mafu mimi sikulangi mabakisho mzee.
Oh, wewe unakula ile iko fresh.
Bas.
Hai. Sasa bro, simame katikati basi. Simame tu katikati. Kamera tuko sawa? Sasa bro, kitu tunafanyaga sisi hapa, wacha tuangalie na manzi yako hii kitu, eh. Tunafanyaga, tunaangalia call logs, tunaenda kwa messages, then tunaingia kwa WhatsApp.
Tunaanza na?
Call logs, messages alafu WhatsApp.
Eh.
Tunaangalia wewe mwenye uko na una call sana, mwenye uko una chat naye behind mama hapa hivi.
Si ni sawa.
Si sawa?
Haina shida.
Mbona unakaa
Si anaitika tu.
unacheka tu? Ni sawa basi. Haya, huyu ni wewe wa kwanza, Tasha, but kuna Cynthia. Bado ni wewe. Haya, kuna new number. Kuna new number tena. New number, Gracie, Lavenda, new number, kuna Mam, kuna Lydia, Mama JD, kuna Mamu Ushago, kuna Kofu, kuna new number, kuna Rachel, kuna Grace, kuna Rusty, new number, Rachel, Grace, Katune na Fei, Jackton. Bado kuna Doki, Peter, sawa. Kwa call logs hakuna hata mwenye amewekewa ka emoji.
Anakwambia mimi ni loyal.
Hata manzi yako hujamwekea emoji.
Sasa emoji yake kwa roho yangu.
Iko roho yako.
Eh, sasa lazima iko kwa simu.
Sasa utajuaje kwa roho yako bro?
Ai. Sasa nitambua.
Yeye ataiona aje? Sasa tuende kwa messages, ndio? Sawa, ni wewe uko pale wa kwanza kwa message, kuna new number, kuna Grace, Grace you attempted to call, eh? Kuna Rachel, please call me, ametuma please call me.
Hao ni workmate.
Workmate.
Eh.
Hawa ma workmate bro, hawa ma workmate wakati tunachunguza sana.
Workmate unajua
Lazima tutaingia hapo tuangalie huyu Rachel workmate wako. Kuna new number, kuna Mama Peter, kuna Rachel, kuna M-Pesa.
yeah.
Kuna Angie you attempted to call eh.
Mhm.
Tuko na new number, new number. Tuko na TikTok tuma code, tuko na new number, new number. Okune, tuko na Odibets, tuko na Shiro, tuko na Sami, tuko na Betika, new number, new number, new number. Wacha niende kule kwa huyo workmate.
Naona tu ni place call moja. Na ni workmate.
Sawa basi, sawa, sawa. Hapo umeponea bro. Umeponea bro. Acha tuende kwa hii WhatsApp yako sasa. WhatsApp bro, unafutaga chats.
Mimi si fan wa WhatsApp.
Sure. Wewe ni fan wa nini basi kama tuingie huko place huko na unakuwa fan, wewe ni fan wa nini?
Eh. Mimi ni fan wake.
Wewe ni fan wa huyu?
Eh. Kama maybe kuingia kwake maybe ufunge macho.
Nimekuelewa.
Bas.
Nimekuelewa. Acha niachie tu na hapo. So bro, kuna Angie.
Mhm.
Umepina Angie. Na kuna huyo, na kuna Tasha ni wewe?
Mhm.
Kuna Tasha. Tasha lakini hujapiniwa bro. Bro hujapini Tasha. Hebu okay, Tasha ni wewe. Sasa kitu tunaingia tu kwa Angie tuangalie Angie ni nani.
Ah, tebu kwanza tuangalie. Tebu confirm.
Namba.
Eh, confirm number.
Mbona unaniambia ni confirm number? Namba ndio hiyo.
Hii namba nikaa najua.
Unajua?
Eh,
Sasa tutajua aje kama unaijua? Jua hujabeba simu yako. Namba ni nani?
ni ya best yangu.
Bye.
Eh.
Besti yako.
Mhm.
Besti yako anaitwa Angie.
Yeah.
Bro, kuna la kusema? Acha tuingie. Kama ni besti yake. Tunaingia tuangalie besti unaongea. Unajua mabesti.
Ah.
Mabesti wanakujaga wanaingia wanakukula, wanakulia mwanaume. Mabesti achana nao. Tunaingia pale kwa WhatsApp kwa Angie. Angie. Oh bro, wewe ndio umemtext Angie hello. Alafu akasema yes darling niambie. Ukamwambia babe, si ulifaa kukam leo aki. Then akakujibu babe sorry nimekuwa busy but nakam kesho. Then ukamjibu bro, babe by the unakuwa umebeba fiti. Akakujibu yes babe, mi hukuwa na haga kushinda manzi yako. Kwa hivyo ni bishi yako.
Yaani babe unanicheat. Ah ah, unanicheat na best yangu.
Acha tumalize. Simu ilikuwa natumia hii simu. Ni arifu yangu.
Ni nani? Are you sure?
I'm 100% sure.
No. Hapo ime confirm tu ulikuwa unaniongelelea.
Sasa hata kwa simu nilikuwa nakuongelelea.
Ah ah. Tebu hapana.
Kwa hivyo acha nimalize. Okay, acha tu nimalize.
Ah ah.
Ati yes babe, mi hukuwa na haga kushinda manzi yako. Akasema you really babe? Wewe kusema really babe? Then akakujibu yes, mbona usiachane na yeye babe, nikupee mahaba ya mapenzi. Achana na huyo kienyeji. I guess alitoka home juzi babe, si ndio? Then ukamjibu yes babe, but asijue unamuita hivyo. Kana kuanga kisirani babe. Kam kesho uniangushie
Eh.
kam kesho uniangushie niko na kutu haki. Akasema I'll come darling, love you mwa.
Sema kwambia si mimi, ni arifu yangu.
Si wewe aje? Hapana, si wewe aje.
Huyu ni arifu yangu alikuwa anatumia simu yangu.
Arifu yako anatestaje best yangu? How? Na simu yako.
Unakumbuka ile siku ulikuja na arifu yako kuniintroduce?
Hapa hakuna kukumbuka. Ehe.
Si pia arifu yangu alikuwa hapo, ulimuona, uliingia kwa ploti.
Wapi uongo?
Ukweli uliangalia juu.
Unadanganya na simu yako.
Si ni ukweli?
Babe unanidanganya.
Ni ukweli.
Unanicheat mimi.
Sikucheat.
Unanicheat mimi.
Sikucheat.
Nikupende alafu unicheat. Eh?
Ama tupigie arifu yangu.
Hapana, alafu ni nini?
Ah, tumpigie simu.
Tukimpigia na simu yako atajua ni wewe.
Basi
Atajua ni wewe.
Haizi.
tumeweka hii simu yako.
Simu yangu ina record bro. Sasa.
Ama simu yako iko wapi?
Nimeacha simu. Hata I guess ni wewe ndio umeificha.
Utajuaje?
Juu mimi sijaona.
Ah, siwezi ficha simu yako.
Bro unacheza unacheza manzi
Si mchezi, namwambia ukweli. Sasa
Anani una
na bestie.
ubaya nini? Kumwambia ukweli anaonekana mdanganya.
Sasa lakini
hapana,
Si ulikuja no dem,
ukweli
nimekataa. Nilikuja na yeye.
ulikuja naye home, si ndio?
Imeconfirm vizuri, umemwambiaje?
Kwani wewe ni kienyeji kwangu?
Akuje.
Ah.
Ndio hiyo.
si mlikuwa mna discuss na yeye hapa hivi ama
Hivyo. Si ulikuwa una discuss na yeye?
Simi no, oh boy alikuwa atumia simu yangu kuchat na huo Anji, juu alimuona.
akasema
Juu boy ana tenje, anatumia tulituli. Akapoa namba akaweka WhatsApp.
Na hivyo akadelete, akakosa kudelete chat.
Hapana.
Juu kama pia ningekuwa na mcheat ningedelete chat. Mbona niliacha?
Na mbona ikapiniwa na huyo hajapiniwa?
Sasa ni yule boy, si mimi.
Na simu yako.
Bro,
Unanipanga, unanipanga.
Sikupangi. Nakwambia ukweli.
bro hapa hivi.
Unanipanga.
Nakwambia ukweli.
Hapana, unanipanga ndo nikubali.
Bro hapa.
Unanipanga.
Kama kwa kupanga ningedelete message, mbona basi
Bro hapa mimi na
I'm sure unanipanga, hapana.
niliacha?
bro, mbona hapo hivi ulisema ngoja kwanza.
Acha hizo.
Ati babe by the unakuwa umebeba. Unamwambia babe by the hii ni wewe bro.
Si mimi.
Juu
Hii ni wewe, babe unanicheat. Babe unanicheat.
Hapana.
Hapana, babe unanicheat. Mimi nikupende. Babe unanicheat, mimi nikupende alafu unicheat babe. Like seriously unanicheat. Ni nini ni nini nini?
Kwa mpole, kwa mpole. Kwa mpole, kwa mle.
Mbona unanifanyia hivyo?
Kwa mle.
Yaani nikupe mapenzi yangu yote and then unicheat na best yangu babe.
Kwa mpole.
Why? Why?
Relax.
Niambie.
Utaacha vurugu. Juu mimi nikaanza vurugu tutakosana hapa vibaya.
Ni sawa, acha tukosane. Juu unanicheataje na best yangu, alafu unaniambia ni relax.
Eh?
Mbona? Alafu unaniambia ni best yako. Babe unajua unanidanganya wewe. Mbona unidanganye babe?
Sikudanganyi. Si ni arifu yangu.
Eh? Arifu yako aje? Hiyo ni wewe.
Hiyo si mimi.
Hapana, ni wewe babe.
Hiyo si mimi. Hiyo ni arifu yangu. Juu ingekuwa mimi ningedelete message.
so bro kwa milioni ni Arif.
Mbona kuelewa?
Hapana.
Ni arifu yangu lakini pia udema anaanza kuoverreact hapa. Eh?
Sasa tutasaidia aje bana?
Nikatwa kwa tu mpole tu create a meeting kutoa arifu yangu.
Meeting gani babe?
Juu sitaki tukosane na udem.
Hapana, hii ni wewe.
Juu namtambua sana. Juu kama ningekuwa namcheat ningedelete hiyo meso. Eh? Lakini sasa anaanza kuoverreact juu nini? Kwani kwangu ni kienyeji?
Sivyo nimesema umemwongelesha.
Hii imeandikwa hivyo lakini si mimi.
Bro. Mimi unajua kujitetea manze. Ai.
Sikujitetea, ni ukweli.
Lakini sasa iko kwa simu yako, huwezi kataa.
Uko simu yako bro.
Si ndio venye
Alafu shida ni imepiniwa.
ni
Mimi man.
Alafu huyu hajapiniwa.
vile ni mzee boy na tenje yangu.
Sasa unajua place ni unajua vile wamechat hawajatajana majina.
Eh. Bas.
Sasa hapo
Lakini bro hapa ni wewe, huyu ni wewe.
tu ni wewe.
Mimi ukiangalia fanya hivi, ukiingia kwa chat zao zangu na mama mumtaja na mrank. Mbona mwingine si mrank? Na mbona kweli ni arifu yangu atumia tenje yangu.
Umrank juu ni mpango wa kando.
Ah,
Eh.
Huyu ni mpango wa kando bro.
Unaona? Ni mpango
anapo matokeo wapi?
Huyu acha kupiga acha
cheki baba. Ona usijaribu kuniguza. Tutakosana bure sawa.
Umse anachachishia.
kupiga nini wangu. Huyu ni bodyguard wangu bro.
Tutakosana bure sawa.
Ati mpango wa kando. Wewe acha.
Unaona tusifikishane hapo.
Si ni kweli bro, kwani una mbona inakuuma? Ni ukweli kwa hivyo.
Juu ni ukweli.
So ukweli ni ya nyuma ni vile anaamini kile kitu. Nataka kuniamini.
Lakini unajua hata kama mimi kwa mimi na nione chats kama hizi kwa simu ya mpenzi wangu, obviously mimi nitareact pia.
Utareact, lakini pia utampe time akwambie mbona ulifanya hivi.
Lakini vile sasa wewe umekataa kabisa, si wewe.
Si nimekwambia si mimi. Lakini kaingo kwa mimi ningekubali, lakini siwezi mcheza. Na mrank sana.
Nipange. Nipange, hatujamalizana. Nipange.
Shika. Hamjamalizana? Sasa okay wewe bro, hata mimi sasa sijui wewe unajitetea lakini
Yo.
Huyu ni kama wewe bro unacheza manzi yako.
Ni ngumu.
Simchezi.
So yule ako na haga. Kwani huyu ana kwani huyu ana?
Aki. Alafu
Hebu geuka.
Kwani huyu ana bro?
Ako nazo, mzuri fine.
Sasa mbona uende huyo mwingine?
hadi anamuonyesha, anamwambia sina yako nayo.
Ati wewe ni kienyeji.
Mbona unakuanga na mimi kaa sina? Eh?
Ama tufanye hivi.
Ama si mmetoka saa hizi kwa nyumba?
Ama tufanye hivi.
Eh.
Tuelewane, si ndio? Tuende kwa nyumba tuongee si wawili, tusolve story. Kuliko kuweka maneno mingi hapa kwa public. Mimi sipendi drama. Pona nijua mimi kijam itakuwa sari vibaya. Tupigie huyo boy, tusikie vile anakuambia.
Hapana.
Kaka akwambia ni si mimi, pona najua huyo boy.
Hapana, unajua wako utaenda uonge na yeye.
Sasa basi sio utamuendea basi. Mimi niacha kwa nyumba au mpigie na simu yako.
Hapana.
Okay, kaka anaweza mpigie sahi.
Mpige sahi.
Si mara si ngoja bro hapo amesema huyu
By the bro nataka
Ananidanganya.
tunamshika. Amesema huyo bro hana simu.
hana simu.
Bro anatuambia tumpigie.
Atumie tulituli. Ukumbuke nakwambia mara ya kwanza.
Sasa
Au una WhatsApp.
WhatsApp sasa okay, anatumia tulituli.
Tulituli.
Sasa amekuja kutumia simu yako kwa WhatsApp hapa hivi sasa.
Sawa.
Ameweka hiyo namba. Hata simu imezima. Angalia. Ningeonesha, ningepiga, simu imezima.
Ah, brother amezima.
Umeizima.
Sijazima.
Amezima simu.
Umeizima.
Yeah, ijazima, iko on.
Haijazima, iko on, iko on.
Iko on. Iko on, simu iko on. Bro, lakini hapo na umetuchanganya.
Sasa kuchanganya.
Boy ako na simu.
Uboy anatumia tulituli. Alipewa namba akaweka hapo ndo chat WhatsApp.
Fanya hivi.
Fanya hivi, huyo rafiki yako si unamjua vizuri, si ndio? Wewe enda mtafute.
Mimi nimtafute. Nasha ni cheat na yeye nimtafute. Wewe unajua uko serious kwa sababu unajua hata tujamalizana na huyu.
Si mnaenda mmalize tu hiyo.
Cheki. Ona, tulia, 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 angalia.
Mimi nitafute. Uko serious?
Eh?
Ah, tulia, tulia.
Hey, babe ni cheat like seriously babe.
Unajua sasa ushaanza kunikasirisha.
Babe, si wewe unakasirika juu ni ukweli.
Sipendi. Mimi nakwambia ukweli. Nakasirika because unamwamini, unataka na mimi.
Mimi naumia.
Unataka mimi nifanye nini juu mimi? Ni smile sasa ukiniekelea.
Babe, hey.
Sasa ukianza kuniekelea, unataka hivi. Mimi nakwambia ukweli, unaamini kenye umeona.
Siju, naona juko kwa simu yako.
Thank you, lakini pia mimi nimekwambia ukweli, mtu nilisaidiana. Kwani pia mimi sisaidia mtu simu, wewe saidiana.
Hapana.
So unasema ulisaidiana simu.
Eh.
Okay, mimi siwezi kasema kitu hapo. Kitu iko and then msolve. Wewe sijui mtarudi kwa nyumba ama utamsindii tu, sijui sasa vile mtamalizana.
Sitarudi kwa nyumba na tuelewane. Sitaki aende hivi. Iko na maneno mengine.
Sawa?
Hadi kwanza simu yangu iko kwako.
Sasa basi tuende hivi tukichukua. Au bebe hii.
Ni bebe hiyo ni kufurahisha alafu akutext bado.
Sasa mnasemaje? Mnaenda kusolve kwa nyumba ama?
Si ndio tunaenda kwa solve kwa nyumba.
Sasa mnaweza enda kusolve tu kwa nyumba. Then I hope mtamaliza vizuri.
Sawa.
Eh? So guys, manze, hao bado wanapendana. Hao bado wanapendana manze, hao bado wanapendana. Mapenzi bado moto. So, Kijana ni mjanja.
Lakini huyu kijana anapima msichana, anampima.
Wallahi anampima, ni kama dem ako cool ndio maana wake anani.
Yeye ni kumpima. Wewe umesikia
Hata kama huyo boy amecheat dem, bado anapendana.
Anapendana.
Anampenda sana.
amesema huyu kijana ana simu. Tena tena arudi anasema enda umpigie, twende tumpigie.
Unajua kuna vitu, wewe pia kuna vitu unaweza shikwa nazo ushikwe off guard bana. Utashindwa useme nini. Sasa unaenda huku na huku, unaenda huku na huku.
Ah, sawa pia.
So guys, manze, thank you so much for watching. Kwa wenye watch na waja subscribe, tafadhali nitaimba tu subscribe, like, share pia tufikisheni 10,000 subscribers. Dangulo pia hapa namwambia aje.
Ya, pia mimi fikeni pale hivyo kwa Dangulo TV, subscribe hapo hivyo, watch, pia comment. Kaa niko fiti unaniambia bro uko fiti, endelea hivyo hivyo.
Bila kusahau behind the camera ni my bodyguard, mnamjua. Yeye ndiye amechukua kamera na yeye ndiye anachukua video leo. Na yeye pia bila kumsahau ako na channel, fikeni pale msubscribe kwa channel yake inajiita Chisaka Comedy. Alafu tutazidi kusapotiana hivyo hadi tufike 10,000 subscribers na wao pia wanifuate. Manze mimi naomba tu yani, ona hao ma 5 au 5000 au watu 5000 wamesubscribe kwa channel yangu, wafike pale subscribe kwa huyu,
Manze, ndashukuru sana.
kwa Dangulo, wa subscribe kwa Chisaka pia. Manze tuwafikisheni 1000 subscribers, wao pia wafurahie.
Wale mimi hata nikafika 1000 naeka sherehe.
Sherehe.
Wale mimi naeka sherehe.
Sawa, weka tu sherehe. Thank you guys for watching.